Yaani mke wangu nataka nikutengeneze, yani uwe shujaa. Unajua maana ya shujaa? Usitishwe na jambo lolote.
Kweli.
Unajua sasa hivi huwezi ukategemea serikali kulinde.
Ni kweli eh.
Serikali italinda watu wangapi?
Ndio hivyo.
Yaani kwenye nchi yetu Kwenye nchi yetu askari mmoja analinda watu 15.
ulinzi binafsi.
Hasa mpaka amlinde wa kwanza mpaka kukutie wewe mlinde.
Tayari unakuta kwa mfano kibaka amenitarget ananiua.
Sasa sikiliza, fanya hivi.
Ha.
Ukimwona adui ndio unatakiwa ufanye hivi.
Hivi.
Huu mkono mmoja ni kwa ajili ya kujitetea, huu mmoja ni kwa ajili ya vita. Ushaona? Kwa kama hivi, mfano tufanye wewe ndo adui na kuonyesha mfano ili uone. Kwa hiyo adui umekuja nafanya ha. Ha. Hii inaitwa kifo cha mara moja. Inaitwa kifo cha Nafundisha na staili ya pili.
mara moja.
Itakusaidia sana hii. Sikiliza kwa makini nakusaidia. Haya, hii ya pili adui anakuja kama hivi. Unamfanya hapo, unamshika kwanza hivi, unamwangusha. Alafu umemmaliza. Simama, usiogope. Sijali unachafuka, lakini haya ni mafunzo.
Kweli.
Sasa kabla sijaendelea na staili nyingine, nakupa kisu wewe. Ufanye yale niliyokufundisha, sawa?
Ni hivi, umesema adui akija kwanza. Huu mkono mmoja.
Hapo fanya mimi ndo adui sasa.
Nafanya sasa ndo adui sasa. Yaani nakushika hivi, alafu namshambulia.
Hii staili umeiweza. Na mimi napenda kwa sababu una akili ya haraka.
Kweli.
Ndio maana hata watoto wetu wana akili sana.
Sana kabisa.
Twende ile ya pili.
Aya, ya pili? Ulisema hivi. Unamweka hivi. Anadondoka chini. Dondosha hivi afu unamchoma hivi.
Ah, yaani ndo naona nakupenda. Yaani wewe una akili sana. Kwisha. Sasa mazoezi yetu yanaendelea tena.
Yanaendelea wapi? Ashura, ukafikiri jana sijasoma SMS? Ashura ni nani?
Ah, sasa nipe nafasi nijieleze.
Ashura ni nani?
Sasa nitajielezaje nikiwa hivi chini?
Hakuna, yaani mpaka uniambie Ashura ni nani?
Ah, Mungu wangu. Sasa mimi nitajielezaje nikiwa hivi chini?
Niambie zile SMS za jana niliziona, niambie Ashura ni nani?
Ah, kwisha mimi mama, nimekufa mimi. Ah.
Yaani ninakuua hapa.